Neno linatuambia Mungu ambaye yeye hazimii wala hachoki anawapa nguvu wale wazimiao. Kuna watu ambao katika nafasi wapo hivi viwango vitatu ambavyo viwango unatakiwa uangalie kiwango gani ambacho upo na unataka Mungu akufikishe kwenye kiwango kipi. Kuna wale anasema watakwenda kwa miguu lakini hawatazimia. Manake hicho ni kiwango cha kwanza kabisa, kwamba wako watu ambao katika nafasi wanaenda wanatembea na wanaendelea kutumika kwenye utumishi na nafasi walionayo. Wakati wanapotembea kwenye hiyo nafasi ya kuelekea umiliki, hautazimia, ila mwendo wako unaenda kwa kutembea. Kuna wale watu ambao katika nafasi wanapiga mbio, wewe mwenyewe unajikagua, je, mimi natembea au mimi napiga mbio? Maanake kuna wengine ambao wanaendelea kukimbizana, wanakuwa waaminifu kwa ajili ya kutumika mbele za Mungu, au wanapiga mbio kwa ajili ya kutumika mbele za Bwana. Haleluya! Kwenye kiwango cha tatu, watapanda juu kama tai. Haleluya, mshangilie Bwana. Wataruka, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kwa maana nyingine ni kwamba wewe ambaye umefika mahali kutumika katika nafasi kwa viwango ambavyo yale yanayosumbua jirani, yanayosumbua maisha yako, huyatazami hayo. Anayepanda juu kama tai, mtazamo wake unakuwa ni mtazamo chanya kwenye maisha ya wokovu. Huyo mtu ambaye anapaa juu kama tai hasumbuliwi na yale yanayoendelea kwenye maisha yake. Mwenye kupiga mbio anasema hatachoka, mwenye kutembea anasema kwamba huyo hatazimia, lakini huyo anayepaa kama tai kwa mbawa hajaelezwa kwa habari ya kuchoka, manake huko hakuna kuchoka. Neno halijaeleza kwamba watasimama, neno halijasema kwa habari ya kuchoka wala kuzimia, maana kunako kupaa hakuna kuzimia. Haleluya!